Good morning, good morning all. Good morning all. Ninamshukuru Mungu kwa uzima na afya njema ambayo anatupatia kila itwapo leo. Wherever ninapokutana na jambo zuri huwa ninapenda kushare na nyie. Jana nimekuwa inspired sana na client wangu mmoja ambaye alichukua dawa yangu ya mkombozi wa ndoa. Na mara baada ya kwa wale ambao mfahamu, dawa ya mkombozi wa ndoa ni ile dawa ambayo inaimarisha misuli kwa yule mwanaume ambaye ana shida ya kuwahi kumaliza tendo, lakini pia ana shida ya kushindwa kurudia tendo, anachukua muda mrefu sana, lakini pia anakosa hisia. Na wakati anaanza, nakumbuka alikuwa anasema inaweza kafika asubuhi anapata hata shida ya muda mwingine maume hausimami kama ambavyo wanaume wengine inavyokuwa muda wa asubuhi. Kwa hiyo alichukua dawa yangu hii akiwa na nia ya dhati kwamba dokta, ninahitaji kuweza kupata uponyaji katika hili. Lakini pia moja kitu kikubwa ambacho nilikipenda kwake na natamani sana kushare na nyie asubuhi ya leo ni kwamba huyu mteja wangu wakati anachukua hii dawa aliniambia, dokta, naomba uniambie nini natakiwa nizingatie. Sijui unaelewa hiyo pointi. Akaniambia, dokta, nataka unipe maelekezo nini natakiwa nikifanye. Akaniambia, dokta, ninachokihitaji ni kwamba maelekezo utakayonipa ninatakiwa niyazingatie. Nahitaji nitakapopona tatizo hili nipone kwa moja kwa moja. Baada ya kumwambia gharama ya dawa, akaniambia, dokta, kwa kweli gharama ya dawa ni kubwa, lakini sio kubwa kama tatizo nililonalo. Lakini ninaomba unipe mwezi mmoja nitakurudia. Na kweli baada ya mwezi mmoja huyu mteja wangu akawa amenirudia. Akaniambia, dokta, niko tayari kulipia dawa. Akawa amelipia, nikamwagizia, yuko Dar es Salaam. Nikamwagizia dawa moja kwa moja. Baada ya dawa kufika, nikawa nimeongea naye, nikawa nimemuingiza katika program maalum. Nikamwambia, sasa kwa sababu umechukua dawa hii, wewe unakwenda kuishi tofauti na wanaume wote duniani. Akaniambia dokta, akashtuka kidogo. Akaniambia, kuishi tofauti kivipi? Usije ukaniambia kwamba nisishiriki tena tendo. Akamwambia hapana. Nikamwambia dawa yangu unavyokuwa unatumia, unashiriki tendo kama kawaida, ila utakwenda kukula tofauti na wanavyokula wanaume wengine. Hiyo ni moja ya kitu ya principle yangu ya kwanza kabisa. Nikamwambia namba mbili, pia wewe utakwenda kushiriki tofauti tendo na kuandaa mwanamke tofauti kama wanavyoandaa wanaume wengine. Nikamwambia chochote unachokihitaji kuweza kufanikiwa katika hii dunia lazima uwe tofauti na wanaume wengine. Ili uweze kuwa bora katika kila jambo unalofanya. Hauwezi ukafanya kama watu wengine. Akanambia, dokta, nimekuelewa sana. Nikamwambia nini ambacho, akaniuliza natakiwa nifanye nini? Nikamwambia cha kwanza unatakiwa ule tofauti na wanavyokula wanaume wengine. Nikamwambia kuanzia leo mlo wako wa asubuhi utakuwa hivi, mlo wako wa mchana utakuwa hivi, na usiku unapokwenda kulala utakuwa hivi. Akaniambia dokta, ni hivyo tu. Nikamwambia naomba uzingatie hivyo na utarudi kunipa mrejesho. Basi akawa ameingia katika program maalum, lakini pia nikawa nimempa na program ile namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, lakini pia namna gani pia ya kuweza kumwandaa mwanamke kisaikolojia. Lengo ni kwamba nikataka ajitofautishe na wanaume wengine. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho wanakutana nacho ni kwa wanawake ni kwamba kila mwanamke ambaye anayelalamika unakuta kugundua kwamba wanaume wote wako wanafanya vitu ambavyo ni sawa. Yaani mwanamke anakwambia akikutana na mwanaume huyu, akakutana na mwanaume mwingine, akikutana na Juma, akakutana na Saidi, hakuna tofauti kati ya Juma na Saidi. Wote ni wale wale, namna anavyomwandaa, namna anavyoongea, lakini pia namna anavyoshiriki tendo la ndoa, ubunifu alionao, wote ni wale wale. Kwa hiyo huyu mwanaume, huyu mteja wangu nikampa tekniki za kijanja, nikampa mbinu, lakini pia kuna audio maalum ambayo huwa nawatumia client wangu wote ambao huwa wanachukua dawa yangu ya mkombozi wa ndoa, naye pia nikawa nimemtumia hiyo audio. Baada ya hapo akawa ameshukuru sana, akaniambia dokta, hujui ni kiasi gani umenisaidia katika hili. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ameanza program, tukaendelea kuwasiliana.
Jana usiku kwenye mida kama ya saa 1 hivi akawa amenipigia simu akaniambia, dokta, yani ninazingatia yote ulionielekeza, nataka kuwa wa tofauti, nataka kuwa wa tofauti, nataka nipate matokeo ambayo ni mazuri. Nikamwambia very soon utakwenda kunipa mrejesho wake. Kwa nini nimeleta maelekezo haya? Kwa nini nimeleta shuhuda hii? Watu wengi hatuko serious katika upande wa matibabu. Yaani hatuko serious. Moja ya kitu kikubwa ambacho Dr. KUBOJA nakifanya ni kuwa karibu na wateja wangu. Unapokuwa umechukua dawa, hatuishii hapo hapo. Nitaendelea kukufanyia follow up, nitaendelea kukufuatilia, tutaendelea kuelekezana mpaka pale nitakapohakikisha tatizo lako limekwenda vizuri. So kuna uwezekano mkubwa ikawezekana ni aibu, lakini moja ya kitu kikubwa ambacho huwa napenda Dr. KUBOJA, ninapenda kuwa very close na wateja wangu. Ninapenda nimfuatilie mteja wangu. Ninapenda mteja wangu awe bega kwa bega na mimi, tofauti na watu wengine. And that's why huwa naongea kila hichi kitu hapa. Kitu chochote ambacho unawajibika kwa gharama kubwa, lazima utawajibika pia kuweza kuwa serious. Watu wengi hamko serious. Kuna mtu mmoja akaniambia, "Ah, dokta, wewe dawa zako gharama kubwa sana. Mimi kwa wenzako huko mtandaoni wanauza 20,000, 30,000." Nikamwambia hakuna shida, nenda kwa hao wanauza shilingi 20,000. Once utakapoona umeshindwa kuweza kufanikiwa, umeshindwa kupata matokeo mazuri, rudi hapa. Dr. KUBOJA, nina utofauti wangu, nina upekee wangu, dawa zangu zinaweza zikawa ni gharama kubwa sana, lakini huo ndio utofauti. Kwa hiyo ninahitaji mtu ambaye anayekuwa serious katika masuala ya afya. Yaani wewe ni mwanaume ambaye una changamoto fulani, lazima uwe serious katika afya yako. Huwezi kuwa unakula mwanaume unakula takataka tu ovyo ovyo, unakula ovyo ovyo alafu mwisho wa siku utegemee uje upate mteremko katika matibabu. Hapana. Lazima mwisho wa siku uingie gharama. Huyu mteja wangu akaniambia, "Doctor, it's okay, nimekuelewa. Niko tayari kwa ajili ya kuweza kulipa gharama. Niko tayari kuweza kufuata maelekezo yote ulionielekeza, lakini mwisho wa siku nataka kuwa mwanaume wa tofauti, nataka kuwa mwanaume wa kipekee." Na hicho ndicho ninachokihitaji, na ni moja ya vitu ambavyo nahitaji ni kuelimishe mwanaume ambaye unanifuatilia asubuhi ya leo. Lazima uwe wa tofauti katika kile unachokifanya. Ukitaka kuwa mwanaume wa tofauti, ule tofauti. Hiyo ni moja ya kitu ambacho natakiwa kuzingatia. Vyakula vyako viwe tofauti na wanaume wote duniani. Wanaume wengine wakiwa wanakula takataka kule, wewe kula vyakula ambavyo vinavyojenga na kuboresha uimara wako na kulinda masculinity yako kama mwanaume. Kutakia asubuhi njema. Naitwa Dr. KUBOJA, bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Kutakia siku njema na Mungu akubariki sana. Bye bye.